Miongoni mwa habari za mjini sasa hivi ni pamoja na Ndombolo ya kwao Kings Music ikiwa imewakutanisha na muziki kutoka record label kubwa hiyo ya Kings Music, ikiwemo CEO mwenyewe umeona akiwa ameshirikiana na wasanii wengine pale kwa maana ya Tommy Flavour, K Tuga pamoja na Abdu Kiba. Ushansoma, yani goma fulani hivi la kwenda ambalo linakwenda kwa jina la Ndombolo, na tumeshaona limesha vunja rekodi tofauti tofauti, lakini pia kuweka rekodi tofauti tofauti sehemu mbalimbali za kuuzia na kusambazia muziki. Ushansoma, na watu tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakiposti video clip wakienjoy kwa kucheza na kusikiliza wimbo huo wa Ndombolo. Lakini pia hata dada yetu ambaye anaishi nje kwa maana ya Marekani, Mange Kimambi, tumeona akiwa mstari wa mbele kweli kweli kupromote wimbo huo wa Ndombolo wa kwao Kings Music. Sasa tunafahamu kwamba Petit Man alishawahi kuwa kwenye ndoa na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, na alikuwa ni supporter mkubwa sana wa kazi za WCB Wasafi. Ushasoma, lakini baada ya kuachana na Esma Platnumz na maneno kuwa mengi, hatukuwahi kuona tena Petit Man akiwa karibu zaidi na kusapoti kazi za WCB Wasafi, na hata watu kuanza kutafsiri kwamba hamna, unajua mambo tena haya, ndio hivyo, kila mtu kachukua hamsini zake, basi kila kitu kimebadilika. Ushasoma. Sasa Petit Man kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip akiwa anacheza wimbo huo wa Ndombolo. Umeona? Na by the way, comments ni nyingi sana kwenye hiyo post. Kuna mmoja ya mtu ambaye alipita na kucomment kwa kuandika, ila kuachwa nyie kusikieni tu, huyu tokea aachwe na Esma Platnumz hata nyimbo za shemeji yake hataki kuzicheza. Ambapo Petit Man ali reply comment ya shabiki huyo kwa kuandika, ulishaona wapi maskini anacheza nyimbo za tajiri? Ushansoma. So ni baadhi tu ya maneno ambayo yananukuliwa kwenye moja kati ya kauli ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuizungumza kwenye harusi ya dada yake Esma Platnumz, kwenye sherehe ya harusi ya dada yake Esma Platnumz. So Petit Man akaamua tu kupita na hilo neno ikiwa kama vile ni kidongo hivi gizani kwenda kwa upande wa pili, kwa maana Diamond Platnumz pengine. Ushansoma. So ni baadhi tu ya tafsiri kutoka kwa watu tofauti tofauti kwenye mitandao. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Head the MS Mr. Storyteller mwamba fulani hivyo faida, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I